Vijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini vijana wengi wanakumbwa na changamoto ya kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya na pia wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa ya kuambukiza, hali inayosababisha taifa kupoteza nguvu kazi ya baadaye. Akiongea wakati anafunga mafunzo ya siku 10 ya vijana wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea yaliyolenga kuhamasisha vijana kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, ndugu Musa Mwakitinya ambaye ni naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Tanzania Bara amewataka vijana hao kuto kujihusisha matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na kulinda afya zao.
Msitumie madawa ya kulevya, matumizi ya bangi, matumizi ya cocaine, matumizi ya mirungi, matumizi ya madawa yote ya kulevya hayatupeleki popote. Taifa linatutegemea kuliko sisi tunavyoweza kusema tunalitegemea. Taifa linaamini vijana wenye nguvu, vijana madhubuti wanaweza kuliongoza taifa hili katika wakati wa sasa na wakati unaokuja mbeleni. Lakini leo mkitumbukia kwenye madawa ya kulevya, ni nini faida yenu kwa taifa lenu la Tanzania? Kwa hiyo wakati mwingine tukikutana na mizigo msuba, tuone msuba kama changamoto, tusigonge hiyo bangi. Tukikutana na mirungi tuone kama ni changamoto, tuachane nazo hiyo mirungi. Tukikutana na hayo makokeni na mambo mengine tuyaache, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa na vijana wake wa Tanzania na anawaamini vijana kila inapoitwa leo. Leo ukijitumbukiza kwenye madawa ya kulevya, tumekupoteza mchana kweupe pe, na hali yako inakuwa mbaya. Kwa hiyo si jambo jema, tuendelee kuyapiga vita madawa ya kulevya na tuamini ya kwamba hayana matokeo chanya katika maisha yetu.
Mafunzo ya siku 10 kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea yamewajenga vijana hao kuwa wazalendo kwa chama chao na nchi kwa ujumla.
Malengo ya kwanza ni kuhakikisha tunawaandaa vijana kiukakamavu, kisaikolojia, lakini kuwajaza ari na mapenzi ya chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia kuwajaza ari ya uzalendo kwa mapenzi ya nchi yetu ya Tanzania. Amani katika nchi yetu ni tunu kubwa. Hivyo kuwepo kwetu hapa tumefundishwa uzalendo, tumefundishwa mapenzi na chama chetu.
Mmepata mafunzo mazuri ambayo yanaweza kwenda kuwasaidia kukijua Chama cha Mapinduzi, mmeshakijua na jumuiya zake. Kikubwa nendeni mkahamasishe watu kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura. Nendeni mkazitafute kura mpya za Daktari Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi.
Wa Ruvuma na wilaya ya Songea mjini, ushindi ni 100% serikali za mitaa, na haya tunayaonyesha kwa vitendo. Tumejipanga kila idara, idara ya umoja wa vijana imejipanga vilivyo. Tunakuhakikishia kwamba ushindi huu kura zitatafutwa, lakini kura zitalindwa.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.